Dakika ya 82 ya kipindi cha pili hapa katika uwanja wa Liti mkoani Singida, Young Africans wanatangulia kwa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele. Na hili ni bao ambalo Young Africans linawafanya waendelee kujikita kabisa katika ile nafasi ya kufuzu katika hatua fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu, kuelekea katika kutetea lile taji ambalo walilitwaa msimu ambao umemalizika. Mchezo umekuwa ni mgumu sana kwa dakika 81 mfululizo, ambapo kumekuwa na mabadiliko kadhaa kwa timu zote mbili, na mwalimu Nasreddine Nabi ameweza kufanya mabadiliko ya wachezaji watatu kwa mpigo, ambapo amemuingiza Fiston Mayele, amemuingiza Tuisila Kisinda, pia ameweza kumuingiza na Kennedy Musonda. Mabadiliko hayo yameweza kuleta chachu sana na spidi kali katika mchezo wa siku hii ya leo hapa katika uwanja wa Liti mkoani Singida, ambapo Young Africans wanaongoza kwa bao 1-0 na bao pekee ambalo amelifunga Fiston Kalala Mayele katika mchezo wa siku hii ya leo. Kama mchezo utamalizika hivi kwa dakika 90, basi Young Africans watakuwa wamejikita kabisa katika kutetea taji lile la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo wataenda kuungana na Azam FC ambao wao walishatangulia kwa kumtoa mnyama katika michuano hii. Lakini Young Africans wanakuwa na nafasi kubwa sana, wapo katika ile rekodi ya kutaka kurejesha mataji yote ambayo waliweza kuyatwaa katika msimu ambao umemalizika. Yanga wamekuwa bora sana katika kikosi chao msimu huu, ukiangalia katika ligi kuu, michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika na hata katika mchezo huu au michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Mchezo ambao uko live hivi sasa ni mchezo huu wa Singida Big Stars dhidi ya Young Africans, na ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, na ikumbukwe ni nusu fainali kufuzu katika hatua ya fainali. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuletea matangazo haya kutoka hapa katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Yanga 1, Singida Big Stars 0.